Umeenjoy hujaenjoy?
Wote waliofika hapa na imani wameenjoy.
Sasa hii ndio kubwa Yanga Africa. Tukisema Yanga Africa ni timu kubwa duniani na barani Afrika, ni mambo kama haya ambayo yanafanyika. Hamna sehemu nyingine yoyote utaweza kupata ukumbi wa maelezo na habari, ukumbi mkubwa namna hii. Yenyewe mnaendaga sehemu nyingi. Hauwezi kaenda ofisi zingine zozote ukapata ofisi ambazo zimegawanyika namna hii, kila mtu na idara yake. Sasa tumesema na tunarudia tena, timu kubwa inafanya mambo makubwa katika muda mwafaka. Tumeshafanya katika muda mwafaka. Tuliwaita watu waje kujifunza jinsi gani ofisi inavyoendeshwa na mambo mengine. Mule ndugu zangu, mkienda kule kuna historia tumewekwa nyingi sana. Historia zimewekwa nyingi sana. Sasa wewe mdogo wangu, zile historia ambazo nilikuwa nakwambia, kuna sehemu pale inaitwa idara ya takwimu na historia. Uende ukajifunze. Lakini kama umechoka pale kuna historia pale imeweka pale. Zile pale historia pale utaweza kujifunza. Sasa tumetengeneza na kuleta heshima kubwa sana. Heshima ya kwanza kipekee, tumekuja nyumbani. Home is home even the village. Nyumbani nyumbani hata kama kijijini. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tumerudisha utukufu katika nchi hii. Kwa timu kubwa lazima uoneshe. Tumekuja nyumbani. Wazee wetu ambao walikuwa wasisi wa jengo hili kwa mpaka sasa hivi manake watakuwa na fly. Wale watu ambao walikuwa hawajui ofisi za Yanga ziko wapi, wengine watafly kwa sababu ofisi ziko nyumbani. Kwa maana yake kupata shida njoo nyumbani. Yeyote ambaye atapata changamoto yoyote, ukiwa na kadi ya wanachama si una nini, njoo ofisi ziko nyumbani mdogo wangu.
Moja ya kitu ambacho alikizungumza mkuu wa idara ya Yanga Africans Ali Shaban Kamwe, ndio klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla kuwa na ofisi zake ndani ya makao makuu. Hii kitu ambacho umekiweka leo, unajivunia vipi kama mtu wa
Kwanza najivunia kitu cha jambo la kwanza. Katika mzizi wa Yanga ulianzia hapa. Ni sasa ni kama ule mtoto ambaye amezaliwa kile kitovu chake kinapodondokea pale pale ndo mzizi wake. Nyumbani wa Yanga Afrika ni hapa Jangwani. Ndio maana pakaitwa Jangwani. Wananchi wote manake hapa ni nyumbani kwetu. Ni kama leo wewe umetoka sehemu umerudi nyumbani. Hiyo furaha yake inakuwaje? Inakuwa ni kubwa zaidi. Tumeleta ofisi nyumbani, pamoja sio na ofisi tu, tumeboresha kila kitu katika hii nyumba ambayo ndio msingi wa kwanza katika nchi hii. Na hii nyumba kuna vyumba ambao wamekaa wazee ambao wamepigania uhuru wa nchi hii. Sio Tanzania tu, katika nchi zote. Ukiangalia Uganda, si Kaunda, si ukiangalia Zambia, Zimbabwe, watu wote ambao walipigania uhuru katika nchini kwao, nchi za jangwa Sahara zote zile, walikaa hapa Jangwani. Kwa maana yake tutarudisha historia ambayo ilikuwa haipo. Kwa hata miaka hiyo wakija wakina nani, wakina wake zake wa marehemu ambao wakina Simon Machela, si wakina nani, wakija hapa wanakuta ile ofisi ilisababisha kupata uhuru Afrika Kusini, ofisi ilisababisha kupata uhuru Msumbiji, iko hapa katika hizi ya Tanzania. Leo mtoto wa Kamuzu Banda akija hapa anakuta ofisi yake ambayo baba yake ametokea hapa akaenda kupigania uhuru katika nchini kwao. Ni heshima kubwa kwa Yanga Afrika, ni heshima kubwa katika nchi hii. Lakini heshima kwa kipekee manake wananchi wamerudishiwa ofisi nyumbani kwao. Wao ndio waamue wenyewe. Changamoto, shida, matatizo, sehemu pa kukimbilia ni sasa ni hapa. Kwa hiyo ofisi itawafuta watu machozi. Hii ofisi itakuwa ni kimbilio la wanyonge wote ambao huku wamepata changamoto zaidi. Hii ofisi ndio ametoka Simba Sports Club hapa.
hapo Mwalimu Yanga katika kipindi cha hivi karibuni mmekuwa mkifanya vizuri sana kwenye ubunifu. Ukianzia kwenye jezi hata huko ndani ukiingia tunaona hapa hili hivyo kufanya ubunifu kule sehemu nyingi sana. Kwa nafikiri nini siri ya haya yote?
Siri haya yote kusema kweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kazi ambayo anafanya Engineer Hersi Said kama rais wa Yanga Afrika ameturudishia heshima ambayo imepotea. Ukiangalia kwa miaka hivi sasa hakuna timu ambayo imefanya mafanikio kuingia katika mashindano ya CAF finali. Ameleta hiyo. Ukiachia mwaka 68 ndio goli za mwisho tuwapiga Simba goli 5, lakini kuna kitawala chake akapiga mtu goli 5. Unaelewa? Makombe ambayo amepotea Engineer Hersi ameleta. Alisema hiyo ofisi itakuwa ofisi kubwa, ametengeneza na ameahidi kuwa atatengeneza uwanja. Heshima hizo zote, ubunifu huo wote, akili hizo zote, ni lazima tumpe credit Engineer Hersi Said kwa kazi kubwa anayofanya. Lakini lazima tumpe heshima zaidi Ghalib, tajiri wa mpira barani Afrika kwa sasa. Unaweza kusema tu ni Yanga amefanya, lakini kuna mkono mkubwa sana wa tajiri wa mpira barani Afrika kwa sasa kwa kiasi ambacho ametoa kurekebisha hiyo ofisi. Kwa hao watu wawili ni lazima Tuwape maua yao kwa kazi kubwa ambayo wanayofanya katika mpira nchi hii.
Hii ni miaka 89 toka klabu ya Yanga Africans ianzishwe. Wewe kama wewe toka uanze kuifuatilia Yanga mpaka hii leo na mkienda kuzindua birthday hii kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison na Jela Jela Zambia. Je, nini cha tofauti mwaka huu na misimu iliyopita?
Tofauti, jambo la kwanza, birthday ya mwaka huu manake inafanyika na surprise nyingi sana. Surprise ya kwanza manake tunaenda katika birthday tukiwa tunaongoza ligi kuu Tanzania bara. Tunaenda katika birthday ya mwaka huu kwa manake tulipata utawala mpya. Tunaenda kwenye birthday ya mwaka huu manake tunakumbuka mafanikio ambayo tumepata katika msimu uliopita, alibite na bana 9 pamoja na kombe kubwa la CAF. Tunaenda kwenye birthday ya mwaka huu kwa manake tumeingia hatua ya makundi kwa bingwa barani Afrika. Haya yote mafanikio tunayopata kwa ni lazima tujivunie kama sisi wanachama. Lakini kipekee ni lazima tuwashukuru idara ya kurugenzi wa idara ya wanachama na mashabiki. Tumeweka rekodi kubwa barani Afrika, timu ambayo ni wanachama na mashabiki wengi kwa sasa kwa mujibu wa takwimu. Ukiacha National wanapata Yanga Africa. National wana wanachama sasa hivi wasiopungua 250,000. Yanga wanachama 150,000 ambao wenye kadi zao. Hiyo ni kazi kubwa sana, mafanikio ambayo amefanya. Sasa hizi ni vita, ni lazima tuendelee kupambana na hizi vita, manake hakuna mtu yoyote ambaye tamwacha. Kwa yoyote ambaye mwenye changamoto ni lazima tumsaidie katika sehemu moja au sehemu nyingine. Kwa hayo mafanikio birthday hiyo, tunaenda kwenye birthday huku tunakuwa tuna enjoy. Tunaenda kwenye birthday huku tunapiga saluti. Kwa tumefanya kazi kubwa kama club, tumefanya kazi kubwa kama wanachama, wamefanya kazi kubwa kama viongozi. Tunaenda kwenye birthday, tunaenda kupata keki ambayo tumepigania na tumetengeneza ndani ya miaka 89. Sasa hivi wanachama na mashabiki wanaanza kufurahia keki yao ya uhuru, wanaanza kufurahia keki yao ya kuanzishwa kwa klabu kubwa Young African.
Nini utofauti kati ya klabu ya Yanga na vilabu vingine vya hapa Tanzania katika kusimamia eventi kama hivi, katika kuweka ubunifu wa eventi kama hizi na katika kuiendesha timu kidigitali?
Tumewacha mbali. Tumewacha mbali, tumewacha mbali, tumewacha mbali.
Mmewacha
Tumewacha mbali.
huu umbali, mmewacha kwa kiasi gani?
Sikiza wewe mdogo wangu, hii ofisi ya Yanga umeingia pale jirani pale ana jengo lake, si ndio? Katafuta ofisi yao.
Nani jirani?
Brother, hii si makao makuu ya klabu, si ndio?
Ndio.
Ya Young African.
Ndio.
Simba sana makao makuu yako wapi?
Ndio.
Si pale? Nenda katafuta ofisi yao. Tukisema tumeacha mbali, tumeacha mbali kwa kila kitu. Sisi tulianza kufanya mabadiliko. Wewe kwa mdogo wangu unaweza kusijue. Tulifanya mabadiliko ya kutaka Yanga kampuni na Yanga asili mwaka 95 chini ya Mengi kama unakumbuka, si ndio? Tulianza kufanya transformation ya mabadiliko, wenzetu wakuwa hawana. Tukafanya mabadiliko chini ya Manji kuibadilisha hii klabu kutoka katika mambo ya awali kwenda mambo ya kisasa. Baadaye tukaja kufanya marekebisho ya kiuhalisia. La Liga walitoa kurasa 808. Wakasema hii klabu iende kwa kisasa, chukueni hizi kurasa mkadili na jambo moja moja. La Liga wakatengeneza structure yake, walikuwa wanatoa ajira katika kulingana na ule mkataba, ajira isiyopungua 505. Tukasema kulingana na mazingira yetu, tukachukua ile katiba yao, ile programu yao, tukafanya, tukarudufisha, tukapata kurasa isiyopungua 303. Katika ya mambo ambayo amesema ndio kama haya: muwe mna ofisi, muwe na kiwanja, mabadiliko ya uongozi na kadhalika. Hivi vitu vyote vimeshaandikwa, tushalipia ya maarifa.
Sasa hapo mwalimu Yanga mpaka sasa hivi mpo kurasa ya ngapi katika kurasa 303?
Ndio kwanza tuko katika kurasa ya kwanza.
Hii ya kwanza.
Ya kwanza mwanangu.
Hii ya kwanza kweli.
Yaani hii ndio ya kwanza, yani katika stage ya kwanza, kurasa ya kwanza ukifungua wametoa muongozo, ndio wote katika kurasa ya kwanza. Bado kurasa 302. Sasa hapa tumeacha mbali ile kurasa ya kwanza. Tukifika ya 10
Ukifika ya 10.
tumeacha mbali. Sasa mdogo wangu tumalizie.
Hapa kwa swali nikuulize kwamba tulimsikia naibu waziri wa michezo Hamisi Mwinjuma akisema kwamba alipomtembelea injinia ofisini kwake pindi anakaa Salamanda kule GSM, angezana labda angebweteka. Unafikiri ba GSM ameona nini mpaka kuja kutengeneza makao makuu haya na ofisi kuzamishia hapa?
Sikiliza. Yaani unataka ujiulize kwanza. GSM aligharamia karibia bilioni 1.8 na ushe kuita La Liga. Kuita La Liga, maarifa tu kuita La Liga. Viongozi wa Yanga wachukua hapa wakapelekwa Hispania, si ndio? Wakapewa mafunzo, wengine wakapewa hapa, wale wakaletwa hapa. Au ushasahau? Mtu anaweza kugharamia bilioni 1.8. Sasa aache kugharamia karibia si bilioni 1 ambayo ametumika.
Hiyo hela ilitoka wapi?
Kaka, GSM anasema mimi nataka nionyeshe njia. Akasema hii ni klabu yangu ya utotoni, hii ni klabu yangu ya maisha.
Lazima mbadilike, mtoke sehemu moja mwende sehemu nyingine. Akasema natoa fedha zangu binafsi kugharamia maarifa. La Liga anatoka hapa na viongozi wa Yanga kwa wanapewa maarifa, wanakuja hapa na wanapewa mafunzo au kuona.
La Liga tuliwaona.
Si ndio? Ametoa bilioni 1.8. Mtu ambaye mwenye uchungu na klabu yake anatoa hivyo. Hiyo bilioni 1.8 ndio nimekwambia imezaa kurasa 808. Zikapunguzwa mpaka ikafika kurasa 305. Unaelewa sijui? Hayo ni maarifa. Kwa sisi maarifa tunagaramia. Hayo maarifa ndio yametupa kitu kama hiki. Hiki ni mwanzo, nimekuambia mdogo wangu. Hayo maarifa ndio klabu imetoka kutoka mwenyekiti kwenda kwa rais. Wenzetu wana mwenyekiti zama za mawe, sisi tuna rais. Unaelewa sisi mdogo wangu? Vilabu vyote barani Afrika vyote, nenda National, nenda Mamelodi, wote wana rais, hamna mwenyekiti. Mwenyekiti kazi yake ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, mjumbe wa nyumba kumi ndio mwenyekiti. Sisi tuna rais.
Lakini
sikiliza tu, lakini haya ni mabadiliko ya fikra na muundo. Ukutana wajanja wajanja, ukutana mwenyekiti. Haya, kuna mwenyekiti sio ya kurugenzi, sio kuna mwenyekiti sio mwenyekiti wanachama. Haya ni mambo ya zama za mawe, karne ya 20 huko. Hiyo ndio tofauti kati ya sisi na wao. Sisi tunakaa nyumbani kwetu Jangwani, wao wanakaa kwenye store Masaki. Tofauti brother. Wao wanamtambulisha kocha kuna gereji. Sisi hapa nenda pale kuna ofisi ya kocha, kuna ofisi ya manager. Sisi tumeacha mbali, yani sisi na wale tofauti kabisa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.